Kwa kweli huduma hii kama unavyosema kwamba kuna milima na mabonde tuliyopitia ni mingi sana. Lakini mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu wa TV yetu ya NY, ningependa kushuhudia tu kidogo kwamba hii huduma ya Aglow ni huduma ya kimataifa. Ilianzia Marekani, sisi hapa Tanzania ni tawi la Marekani. Lakini nikupe tu historia fupi tu ilivyoanzia huko Marekani. Huko Marekani walianzisha ni wanawake wanne. Kwa hiyo kweli tukisema mwanamke unaweza, unaweza hata bila kuwezeshwa. Ni Roho Mtakatifu tu tunayemtaka wa kutuwezesha. Walianzisha wanawake wanne huko Marekani kwa lengo la kusema waume zetu wanapoenda kazini, wanaposafiri, sisi tuwe tunabaki tunaombea familia zetu, tunaombea watoto wetu, waume zetu na kazi ambazo tunazifanya. Wakaanza hivyo, wanaenda leo kwenye nyumba ya mtu fulani, wanakunywa chai, wanaomba. Wakaanza wakawa wanawakaribisha na watu wengine wenye shida, akisikia fulani anaumwa, wanamuita karibu, tutakuwa mahali fulani, tutakuombea, wanamkaribisha chai, wanafanya huduma. Huduma ikaendelea kukua kwa namna hiyo. Hebu fikiria wanawake wanne wakafunika bara lote na Marekani, wakaja Asia, wakaja Uingereza, mpaka leo tumefikia sisi Afrika na imetapaka duniani kote.
Sasa mama, ongereni sana, hii inaonekana ni huduma kubwa sana. Sasa hapa Tanzania ilikujaje na wakati imeanzia Marekani?
Asante sana. Mungu akubariki. Ni swali zuri sana na nilikuwa nalitarajia kwamba hapa Tanzania ilianza mwaka 2001. Mimi na mume wangu na familia yangu tulitumwa na kanisa la Tanzania kwenda Uganda kama wamishonari kusaidia kazi ya kanisa la Assemblies of God kule Uganda. Tulivyoenda huko sasa tukakutana na wamishonari wenzetu, walikuwepo wamishonari wa Marekani, wamishonari wa kutoka Singapore, wamishonari kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo katika kukutana wenzetu hawana uchoyo. Akasema jamani, si pia tunafanya, tumekuja kama wamishonari, lakini tuna huduma hii kwa ajili ya wanawake. Nilivyoiangalia, nikaangalia imani zao, wanaamini nini, na mume wangu akanisaidia, akanisomea kile kinachoamini. Unajua mtheolojia yeye anajua zaidi. Kwa hiyo akaangalia akakuta hakuna kitu kibaya. Nikasema naweza na mimi. Kwa hiyo tukaanza, wakawa wananifundisha, tunaenda tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Na bahati nzuri tukaanzia, nikampata rafiki yangu mmoja mzuri nampenda sana, anaitwa Beth Goldman. Huyo tukaenda naye mpaka Bukoba. Kwa hiyo actually Aglow hatua ya kwanza tulianzia Bukoba. Wakati bado ni missionary, lakini tukaenda tukaisimika Aglow Bukoba. Kwa hiyo tukaenda hapo tukaanzisha Aglow pale Bukoba. Kwa hiyo nilivyomaliza na muda wangu kurudi Tanzania, ndo nikaanzisha rasmi pia Dar es Salaam.
Asante sana mama kwa taarifa hiyo fupi au kwa maelezo hayo mafupi ambayo kabisa yanajitosheleza. Wewe kama mwasisi, na sijajua baada ya kuja kuanzisha hapa walikuteua moja kwa moja kwamba wewe ndo ukasimamie hii au ilikuwaje?
Amina. Ni swali zuri sana. Mimi nilivyoanza, kwa sababu yani ni kama tulivyoanza na yule dada alivyoangalia tu nikiwa Bukoba, ule utendaji wa kazi, jinsi nilivyokuwa nafanya kazi ya Mungu mahali pale, akapenda. Na basi akasema jamani, hata kama Tanzania hakujawahi, tumejaribu, walisema wamejaribu sana, lakini wameshindwa namna ya kuileta Aglow hapa Tanzania. Kwa hiyo akasema tunaona Beri ataweza, atakuwa mjumbe mzuri. Kwa hiyo akaniweka, waliniteua kama kiongozi ambaye nitaanzisha chapter. Nikaanzisha chapter ndogo tu maeneo ya huku Tabata. Pamoja na wachungaji wa huku Tabata wakanitia moyo, tukaanzisha hiyo chapter ikakua. Tukaenda tukaanza chapter zingine, chapter zingine, chapter zingine zikaendelea. Na baadaye wao wenyewe tu wakaniandikia barua, bwana tunakuteua, maana nilikuwa naangaliwa na rais wa Aglow International Uganda. Kwa hiyo yeye alikuwa na overseer na Tanzania. Baadaye wakasema huyu ameshakuwa, maana naona anakuwa zaidi tena kuliko hata Uganda. Kwa hiyo yeye atakuwa president. Wakaniteua kuwa president, na baada ya mwaka mmoja wakaniteua kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya dunia. Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi ndo nimekuwa kiongozi na hapa kama rais wa Aglow Tanzania na mjumbe wa halmashauri kuu ya dunia.
Mama, nikupongeze sana, lakini nipende kujua hapa Aglow Tanzania mko washirika wangapi mpaka sasa?
Kwa Aglow hapa Tanzania kwa kweli naweza nisiwe na takwimu ya haraka sana, Lakini tuko wengi kwa sababu kuna matawi mbalimbali kama hivi hapa nikizungumza tu kama hapa Dar es Salaam tuko zaidi ya 500. Ukienda huko Mbeya, yani nako wako wengi sana. Ukienda Ifakara, yani takwimu namba niliyoipata Ifakara sio Morogoro mzima. Ifakara tu pale. Namba niliyoipata miaka 5 iliyopita walikuwa 370.
Mama, kuna wengine ambao jambo hili au Aglow hawajafahamu ni maanake nini na hawajafahamu ufafanuzi wake, na pia hawajaelewa kwamba ni inawahusu wanawake tu peke yao au ni pamoja na wanaume. Wape ufafanuzi.
Amina, Mungu akubariki. Aglow kama jina lenyewe lilivyo ni ALAGLOW. Halina kirefu. Ni neno tu la Kiingereza aglow, maana ng'ara, angaza, meremeta, pendeza. Kwa hiyo ndo hiyo hapo. Na andiko letu la huduma hii linatoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 11. Ukisoma kwa Kiswahili inasema kwa bidii katika kumtumikia Mungu, kitu kama hicho. Lakini kwenye Kiingereza ambayo inatoka ili neno kwenye Amplified Bible ndio utalikuta anasema be aglow and burning with the Spirit. Kwa hiyo ile burning anayoisema, yani ule mwako wa utumishi wa kimungu ndani ya moyo. Unajua anasema kama una mwako wa kumtumikia Mungu huwezi ukatulia. Na sasa nitawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Kwa hiyo ni ile hali ya kukuamsha uende ufanye kitu. Kwa hiyo inasema mwanamke, na tuna salamu tunasema be aglow, yani angaza, tunasema for Jesus, yani niangaze, nimelemete, nipendeze kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo ndo aglow maana yake ni nini? Kwa hiyo aglow maana yake ni utumishi wa mwanamke wenye mng'aro wa Roho Mtakatifu. Anasema yani Roho Mtakatifu akiwaka ndani mwako lazima utainuka uifanye kazi ya Mungu.
Asante mama. Je, amfungamani na makanisa yoyote?
Amina. Hii ni huduma ya Kikristo. Na tunafungamana, tunafanya huduma na madhehebu yote ya Kikristo. Ujue lengo la huduma hii ni kumfikia mwanamke asiyefikiwa na Injili. Huduma hii ya Aglow lengo lake ni kumfikia mwanamke asiyefikiwa na Injili. Kwa hiyo tuna namna nyingi, namna gani ya kuwafikia wanawake. Ndio maana tunasema sisi kwenye mikutano yetu, hata tukiwa kwenye mikutano tunakuwa na mkutano mara moja kwa mwezi. Na ndio maana tunasema Aglow sio kanisa, bali ni huduma. Kanisa huwezi ukakutana mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo ni huduma ambayo tunakutana kama wanawake mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo sasa hii lengo lake hasa kumfikia mwanamke, tunaalika wanawake wote, aliyeokoka, asiyeokoka, Muislamu, Mkristo, mpagani, kila mtu. Lakini kwa sababu tuna mwako wa Roho Mtakatifu ndani, yule mwanamke akifika kwenye mkutano atarudi ameokoka. Na ndivyo tunavyo, yani ujue ukiri unatengeneza kitu. Na kwa sababu tumejiwekea hivyo, mwanamke akija kwenye mkutano wa Aglow lazima arudi na Yesu. Kwa ndio maana tunaalika wanawake wa kila namna. Mtu anashangaa sasa, kitu gani hiki? Watu wanakutanika madini yote, ni kitu gani hiki? Hapana. Lengo letu tunamkaribisha kila mtu, maana ukimtenga utampataje? Tunamwalika kila mtu njoo. Akishafika mahali pale tunalihubiri neno. Na akilisikia neno, neno linambadilisha. Ameingia mwenye dhambi, anarudi mtakatifu. Kwa hiyo katika Aglow hiyo hapo kuna mambo ambayo pia tunaamini ya msingi. Maana sisi tunasimamia Biblia kwa sababu tunakusanyika madhehebu mbalimbali, lakini tunasimama Biblia ndiyo iseme, sio dhehebu la mtu fulani liweze kusema. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunaamini, na kwa sababu tunasema Aglow sio kanisa, ni huduma. Na kama ni huduma, ni huduma pia isiyokuwa na faida. Maana mwingine akiona international anajua labda ni mahali ambapo kuna wingi wa fedha. Ni huduma isiyokuwa na faida, ni non profit ministry. Kwa hiyo Aglow tunaamini kuna mambo ambayo tunaamini kama watu wa Aglow, wanawake wa Aglow, watu waliookoka wanaompenda Mungu. Tunaamini katika Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kuna wengine wasioamini katika utatu, kwa hiyo kama Aglow sisi inakuwa ni ngumu kwenda pamoja. Tunaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa Bikira Mariamu. Alisurubia, akafa, akazikwa, akafufuka na alipaa mbinguni na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea. Tunaamini Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa na kuandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kama huamini hilo, hatuendi pamoja kama Aglow. La nne, tunaamini wote tumezaliwa tu wenye dhambi. Yesu Kristo Alilipa deni zetu pale msalabani kwa damu yake ya thamani iliyomwagikwa pale msalabani. Hivyo anayemwamini hupokea wokovu. Tunaamini ubatizo wa Roho Mtakatifu na pia kwa madhihirisho ya kunena. Si ya kusema tu ninaye Roho Mtakatifu, tunataka na madhihirisho katika kunena. Na kwenye mikutano yetu tunamhubiri mtu ambaye hajaokoka okoke, aliyeokoka hajajazwa Roho Mtakatifu ajazwe Roho Mtakatifu. Tunaamini ukombozi wa Bwana Yesu hupatikana, hutupatia uponyaji wa roho, mwili na nafsi. Kwa hiyo sisi tunaamini katika ishara na maajabu ya Mungu kwamba yupo Mungu anayeponya. Tunaamini agizo kuu la kuhubiri Injili kote ulimwenguni. Ndio maana tukasema sisi misingi yetu au pila zetu ni mbili, maombi na uinjilisti. Tunaamini kila mtu ni kiungo katika mwili wa Kristo ambalo ni kanisa. Hivyo kila mtu anapaswa kushiriki ibada katika kanisa lake sawa na ratiba ilivyo. Maana kuna wakati mwingine ubinadamu tena mtu anasema usiende hata Aglow, washirika watanani. Hapana, anakuwa ni yuko mahali sahihi ambapo tunafundisha pia na nidhamu ya kumtumikia Mungu na kuheshimu watumishi. Tunaamini na kutazamia kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Kwa hiyo yani hatujidhani kwamba sisi tumefika. Tunajua sisi ni wapitaji, ni wasafiri, safari yetu ni kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia Aglow ni huduma isiyo ya faida ya kimwili, lakini yenye faida nyingi za kiroho. Kumtegemeza mtu katika maongozi na mafundisho ambayo anapokea, kutumika ndani ya kanisa, yani una faida nyingi. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwanamke wa Aglow ni mwanamke ambaye ni wa tofauti katika jamii yake. Tunalitumia sana na andiko letu la Matendo 17 mstari ule wa 6c inasema wale walioupindua ulimwengu wamefika na huku. Kwa hiyo tunasema mwanamke wa Aglow ni mwanamke mwana mapinduzi, ni mwana mageuzi ambaye yale yasiyoshindikana anayafanya yawezekane. Ndio tunasema mwanamke hata bila ya kuwezeshwa, lakini ukiwezeshwa na Roho Mtakatifu unaweza mambo yote. Mungu wa mbinguni awabariki. Ndio tunayoyaamini kama Aglow.
Asante sana mama. Pamoja na hilo, ni huduma gani zingine ambazo mnazifanya kama Aglow?
Amina. Huduma tunazozifanya kama Aglow, kwa sababu Aglow yenyewe inasimamia yani nguzo zake mbili za huduma hii ya Aglow ni mbili, ambao ni maombi na uinjilisti. Maana tunaliamini agizo la enendeni ulimwenguni. Kwa hiyo na maombi, kwamba hatuwezi jambo lolote mpaka kwa maombi. Kwa hiyo sambamba na hayo, tunapofanya uinjilisti tunaangalia kuna sehemu zingine ambazo kuna watu wengine ambao sio rahisi kufikiwa na Injili. Kwa hiyo kwa sababu sio rahisi kufikiwa na Injili, sisi kama wanawake wa Aglow tunaenda huko sehemu kama kwa wafungwa, tunaenda mahospitalini kwa wagonjwa, tunaenda kwenye vituo vya watoto yatima, tunaenda kwa wajane, tunaenda kwa watu wasiojiweza. Sio kwamba ndo hao tunaoendea, hapana, ndo hao tumejiwekea, ni tunamhubiri kila mtu, lakini pia kwa kufanya huduma yani ambazo zinaenda kama huduma za kijamii, lakini zenye lengo la kumfikia yule ambaye sio rahisi, hata ukiitisha mkutano hawezi kufika. Kwa hiyo sisi tunamfuata kule aliko.
Okay, katika miaka hii yote ambayo hii Aglow imekuwepo hapa Tanzania, ni maeneo gani ambayo imeweza kufika na kutoa huduma?
Amina. Asante mtangazaji wa NYTV. Huduma ambazo tumezifanya kama wanawake wa Aglow kwa hapa Tanzania, mbali na zingine huwa tunafanya tunapoenda nje, lakini kwa hapa Tanzania tumefanya huduma kama hivi mahospitalini, tukaangalia ofisi yetu iko Ilala, tukasema ngoja tukatoe huduma kwenye hospitali yetu ya Ilala. Tukaenda tukatoa mashuka, tukafanya huduma ambazo zilitakiwa kufanyika pale, tukafanya kuwaombea watu, maana ilikuwa ni kitu ambacho ndo yani kumuona Mungu anavyotenda kazi kwenye maisha ya watu. Tumefanya huduma kwenye magereza, tumeenda gereza la Msoma, hatumjui mtu lakini kwa sababu Mungu alitutuma tukaenda. Gereza la Segerea tumeenda mara nyingi. Tumefanya huduma kwenye vituo vya watoto yatima, tumeenda huko, kulikuwa Singida huko mahali fulani kunaitwa Puma, tukaenda, vipo vituo kama vitano, tukaenda tukafanya huduma huko. Tumefanya pia huduma kwenye kituo wanaita kituo cha wazee, kiko Nunge kule Kigamboni, nako tunafanya. Na hiyo tunapoenda hatuendi kwa ajili ya maombi tu, tunatoa huduma pamoja na uhitaji walionao. Kama hicho cha wazee Walikuwa wanahitaji chakula, tukapeleka chakula, tukapeleka mavazi, tukapeleka madaftari, maana wanazaliana kwa ajili ya watoto. Tumeenda huko kwa watoto yatima, tulipeleka madaftari, maboksi ya madaftari, kalamu, viatu, mavazi ya watu wazima, nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya huduma kwa namna hiyo.
Watazamaji wetu, niko na rais wa Aglow ambaye amebeba majukumu mengi mazito. Na leo hii atakwenda kukuambia wanao mkutano mkubwa ambao yeye kama rais wa hapa Tanzania kwa upande wa Aglow anauandaa. Mama, watazamaji wangependa kufahamu huu mkutano unafanyika lini na maandalizi yake yakoje?
Amina. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki mtangazaji. Kweli huu mkutano ni mkutano mkubwa. Kama alivyoanza toka mwanzo mtangazaji, tunakuwa na mikutano kama Aglow, tunakuwa na mikutano ya kitaifa, tunakuwa na mikutano ya kibara ambayo huu ni mkutano sasa wa kibara ambao unafanyika Tanzania. Tunakuwa na mikutano ya dunia ambayo mara nyingi tunafanya kila mwaka. Tuna mwaka wa mkutano wa dunia tunakutanika Marekani. Mwaka wa mkutano wa mabara tunakutanika, inachaguliwa nchi moja kwenye bara la Afrika ambako mkutano huo utafanyika. Lakini mwaka jana tulikuwa na mkutano wa bara la Afrika ulifanyika Ivory Coast. Kwa hiyo tukawa tumeenda huko kama Aglow tukahudhuria. Kufika pale bodi ya dunia ikawa imeteua toka wakiwa kwenye mkutano wa Marekani kwamba mkienda kwenye mkutano wa Ivory Coast tunasi Tanzania ikabebe jukumu hili. Kwa hiyo sasa na mimi ni ile mamlaka imenipa kwamba bwana wewe uhosti mkutano. Kwangu mimi binafsi niliona ni kitu cha kumtukuza Mungu. Kwanza sina historia, kama ipo basi watanisaidia. Sina historia kwamba kuna mkutano wa wanawake ambao ulitokea Tanzania ukakusanya bara la Afrika wanawake kukusanyika Tanzania. Kwa hiyo mimi nikalipokea kwa ushindi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana na maandalizi haya ya chakula cha hisani ni kwa ajili ya kuandaa huo mkutano ambao utafanyika mwaka 2020, ambao ni mwaka kesho tu wapendwa, ambao utakusanyika, utaleta wanawake kutoka bara la Afrika. Na tukisema bara la Afrika, kuna viongozi wanatoka Marekani, kuna viongozi wanatoka Uingereza, kuna viongozi unashangaa. Kwa hiyo na kama dunia itakuja Tanzania. Kwa hiyo ni fahari yangu ni kualike kwamba tafadhali uwe miongoni wa wanawake ambao watalikaribisha kundi la wanawake kutoka mataifa mbalimbali.